For Connect ni mtandao kipumbavu kabisa. Ndoa yangu iko mashakani.
Watu wanailalamikia kampuni ya For Connect ambayo mawasiliano kupitia mtandao huu yamekuwa yakivuja.
Haya malalamiko yote yanatoka kwenye idara yako. Wewe si unadili na wateja? I want solution now. Ama ujihesabu huna kazi. I want solution now.
Poa. Alafu mbona nimepita huku nje sijaona maandalizi yoyote ya sherehe leo?
Usijali.
Kwanza kabisa tuitishe mkutano wa ndani na wahariri wote wa vyombo vya habari.
You're new MD from now on. You're fired. Get out. Get out.
Naona uko sawa. Please naomba tuonane baadaye.
Ni wazo zuri kukua. Lakini mimi naona unakuwa mbali sana na family. Derek, mwanzo ulihama nyumbani. Sasa unataka kutoa jina lako kwenye kampuni.
Dad.
What's wrong with you?
No, I'm fine, I'm fine. Lakini you guys have to understand. Yani mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa. Alafu isitoshe mimi ni mwanaume. Nafikiri ni wakati wangu wa mimi kutengeneza ufalme wangu mwenyewe. No, I'm serious.
Oh my God.
So, yes, hello. Ah, no, nafikiri after 10 minutes nitakuwa hapo. Yes, naomba tu nisubiri. No, yes, niko kwa baba huko. Kuna issue tu namalizia then nakuja hapo. Yes, sawa. Okay, poa. Yes.
Kwa hiyo huyo ndio anakufanya unatoka nyumbani.
No, huyu ni nilikuwa naongea na mwanasheria wangu ambaye ananisaidia katika process za kufungua kampuni yangu.
Nenda kalipie pale kwa keshia. Ushajaza?
Yeah, lakini kuna baadhi ya sehemu nimeacha.
Hey, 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 hey.
Hi.
Wewe mbona umechangamka hivyo leo? Au umepewa cha juu?
Hii imetoka wapi?
Maswali yote jamani, muulizeni bosi wenu.
Jamani, kwa nini umetoa saizi tena?
Na mbona hajaleta tokea asubuhi anatuletea saa hizi?
Yaani hayo maswali yote muulizeni bosi wenu.
Ina maana unakumbuka namba moja tu?
Yaani nikikwambia kwamba nakumbuka namba moja tena ni ya mama yangu. Yaani kwa sababu niliandika kwenye notebook, uwezo kamili. Lakini sikumbuki namba ya mtu mwingine yoyote kabisa.
Pia ukumbuke kiasi ulichonacho akiba kwenye elimu za kifedha.
Ya, sikumbuki. Na kama nilikuwa na uwezo wa kutafuta laini mpya kwa ajili ya kuwasiliana, ningetafuta laini mpya. Kwa sababu sina umuhimu na mtu yoyote ambaye nilikuwa nawasiliana naye hapo zamani.
Sasa Kwa nini usichukue laini nyingine?
Unajua sababu ya mimi ku renew hii line ni kwa sababu ya kiasi cha pesa ambacho kipo kwenye line. Ni pesa nyingi sana. Japokuwa sikumbuki kama kuna kiasi gani, lakini kuanzia milioni 2 kwenda juu.
Okay. Hakuna binadamu asiyekuwa na umuhimu. Kila binadamu ameumbwa na kusudi lake.
Na kuna binadamu unajua wamezaliwa kwa makusudi ya kuharibu mahusiano ya watu na kuwafanya binadamu wengine waonekane hawana thamani. Unajua
Yeah.
Hello, beautiful people.
Hi.
Hi guys. Mambos. Hello, Joyce. Okay, Joyce. Okay.
Tenda baadaye. Ngoja nimalizane na mteja.
Okay then. Haya, mimi ndo natoka moja kwa moja.
Okay.
Si utakuja ya?
Okay,
All right then. Bye guys.
Bye. He? Nenda ukakae, ikiwa tayari nitakuita.
nilikuwa hata kwenda kukaa ningekaa muda mrefu sana. Lakini kinachonifanya niendelee kusimama hapa ni perfume yako.
Ha? Ina maana wewe umesimama hapo sababu ya perfume yangu?
Yeah, kwa nini? Na je, nikikwambia macho yako yananivutia niendelee kusimama basi utaona aibu? Hmm? Okay, anyway. Line yangu ikikamilika, huh? Niandikie jina la perfume ambayo unatumia. Right? Sawa.
Okay.
Good.
Oh, karibu.
Asante. Asante sana mdogo wangu.
Wala usijali, usijali dadangu. Nimefanya kitu ambacho ni cha haki kabisa. Umefanya mambo makubwa sana kwenye hii kampuni kuliko hata kampuni ilivyokufanyia. You deserve so much respect.
Thank you. Asante kwa kuliona hilo. Sikutegemea kama kuna yoyote anaona mchango wangu. Nashukuru kwa kuliona.
Unajua mtu hawezi tu kukwambia usoni, lakini ni kama kawaida yetu wa Tanzania, mtu hakupi sifa zako mpaka aone jeneza lako liko mbele yake.
Ni kweli kabisa. Asante, wacha nikuache uendelee na kazi.
Okay. By the way, nina kikao na wahariri wa vyombo vya habari saa 9 alasiri. Ningependa utujoin.
Ni masaa mawili tu kuanzia sasa. Naomba nikajiandae haraka.
Okay.
Karibu sana. Hiyo ni single.
Wow.
Karibu ghetto.
It's a nice house.
Really?
Yeah.
Thank you. Yes, hello.
Hujambo?
Hey, please, please, please.
Haki?
Yes, hello. I know. No. Yaani utakuwa umemsikia. Okay. Ni kuna mtu alikuwa anapita, nilikuwa namsalimia.
Ah, wewe. Usiweze mtoto nipitie wewe.
Nakuja lakini nitachelewa kidogo.
Fanya ufanyavyo uhakikishe unafika kwenye party. Sawa mwanangu?
Okay, sawa.
I love you, son.
I love you. Mama Derek. Nikusaidie nini?
Amna, asante.
Wewe, usinizingue. Mara ya kwanza kuja hapa najua unakunywa nini.
I'm okay.
Nitakuzingua. Unataka kunywa nini?
Asa wewe ndo unataka kuzingua.
Silete mwamelo wako. Unakunywa nini? Sema.
Maji.
Maji, maji. Imported au local? What you like to drink?
I say, takuwa sinywa hayo maji unajua.
Usinizingue. Kuna imported, kuna local. Unataka kunywa maji gani?
Poa, water.
Water, water, water gani?
Local water.
Okay, ya baridi, ya moto, just tell me. Usicheke. Nitakuzingua. Maji gani unataka? It's your first time here, lazima unywe.
Local water.
Local water.
Yeah.
Ya moto, ya baridi.
Kalete basi maji.
Maji gani sema? Kuzingua.
Ma! Mimi.
Bwana, hebu sogea kwanza. Kuna haraka gani? Tumefika kwenye simu kupokea mlango.
Mimi ulivyoniita haraka haraka, shida ni nini?
Sasa una wasiwasi gani? Mamako nimekuita. Basi hamna shida. Utapata maneno yako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mama.
Jamani mwanangu, happy birthday.